I know that today we are supposed to be talking about giving, and I saw that it will not be easy to talk about giving if first of all we don't acknowledge the best gift that God has given unto us. And so today, we've read from the book of Isaiah 53, which is the text of the suffering servant. Wow, nilikuwa nimesahau ya kwamba sina mkalimani, kwa hivyo acha ni switch to Swahili for the benefit of majority of us. Kwa hivyo leo kifungu ambacho tumesoma ni katika kitabu cha Isaya mlango wa 53. Haswa inaanzia katika mlango wa 52 mstari wa 13 hadi mlango wa 53 1 hadi 12. Na sitasoma tena, ila nitaenda moja kwa moja katika maandiko yetu ya leo na katika mahubiri. So mada yangu ya leo ni nitasoma kwa Kizungu alafu ni translate sababu niliprepare kwa Kizungu. The Suffering Servant, God's Surprising Way of Salvation. Suffering servant kwa Kiswahili ni mtumishi aliyeteseka, si ndio? Yeah, mtumishi aliyeteseka na njia hii ambayo ni ajabu sana ya wokovu. My theme is God saves sinner through the suffering, death and exaltation of his servant Jesus Christ. God saves sinners through the suffering, death and exaltation of his servant Jesus Christ. Mungu anawaokoa wenye dhambi kwa kupitia mateso, kifo na hata kuinuliwa kwa mtumishi wake Yesu Kristo. Isaya 52 mlango wa mstari wa 13 inasema hivi: See my servant act wisely. Unaweza niwekea kwa Kiswahili tafadhali? Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa hekima, atatukuzwa na kuinuliwa juu na kukwezwa sana. See, my servant will act wisely. He will be raised and lifted up and highly exalted. Mara nyingi kama binadamu tuna tazamia kwamba tutapata ushindi kwa kupitia nguvu. Tunatazamia kwamba wafalme watakuja pamoja na majeshi makubwa na viongozi na hata kukua hadi kwenye kilele cha uongozi kwa kutumia nguvu na fujo. Lakini katika kitabu cha Isaya ambacho tumesomewa, tunaona ya kwamba kuna mtumishi. Hatuambiwi kwamba ni mfalme, lakini anaitwa mtumishi. He's called a servant and not a king. Na kwamba anakuja na kushinda kwa kupitia mateso na kwa kupitia kifo, lakini baadaye anapata kuwa hai na kuinuliwa zaidi ya vitu vyote. Isaiah presents us with a servant who conquers through suffering, wins through apparent defeat, and saves by dying. Jambo hili ni kinaya kubwa kwa sababu hatutazamia kwamba mtu ambaye ni mnyonge, mtu ambaye ni mtumishi anakuja ili kutupa ushindi. Lakini tunatazamia yule ambaye ana nguvu na uwezo ndiye anayeweza kutuokoa. Unabii huu wa Isaya tunaweza tukaita ni kama Injili kulingana na nabii Isaya. This prophecy, we can consider it to be the gospel according to Isaiah. Leo tuna maswali matatu ambayo nataka tuyajibu wakati nitakuwa nimemaliza mahubiri haya. Mbona Kristo aliteseka? Why did Christ suffer? Mateso yake yalifanikisha mambo gani? What did his suffering accomplish? Na ya tatu, what does God require of us in response? Mungu anataka tuishi aje tukishajua mambo haya? Why did Christ suffer? Kwa nini Kristo aliteseka? What did his suffering accomplish? Mateso yake yalifanikisha mambo gani? Na ya tatu, what does God require of us in response? Mungu anatazamia tuishi vipi?
Tukiangalia mstari wa kwanza hadi wa tatu, tunaona ya kwamba Isaya anapata kutueleza kwa kupitia swali, na swali lake ni lili: nani aliyeamini mambo tuliyoyasikia? Nani aliyetambua kuwa mkono wa Mwenyezi Mungu ulihusika? Inaanza kwa swali balaga. Kwa kizungu tunasema rhetorical question, si ndio? Who has believed the message? Who has believed our message? Ni nani ambaye ameamini ujumbe wetu? Kwa hivyo kwanza kabisa Isaya anapata kueleza ya kwamba kuna jambo ambalo linatendeka hapa. Na swali lake balaga ambalo pengine jibu ingekuwa ni hakuna aliyeamini, ni kwa sababu watu hawakuwa wanaamini ya kwamba maneno ambayo Isaya mtumishi alikuwa anasema yalikuwa ni ya kweli. Sio kwamba watu hawa hawakuwa wanajua, bali ni kwa sababu mioyo yao ilikuwa migumu. The problem is not that God's message is unclear. The problem is that human hearts are blind. Shida sio kwamba ujumbe huu sio wazi. Shida ni kuwa mioyo ya binadamu imefungwa. Mioyo ya binadamu imepefuka. Haiwezi ikaona kwa umakini. Lakini hapa tunaletewa mtumishi ambaye anakuja bila vyovyote ama bila chochote ambacho ulimwengu huu unaweza ukatamani. Ya? Najua tuko katika msimu wa siasa na kuna watu wa one term na kuna watu wa two term, si ndio? Watu wa one term mkono juu. Ama nyinyi ni sisi ni Sifuna. Watu wa sisi ni Sifuna. Ya? Kando na sisi ni Sifuna ama watu wa two term, tunaona ya kwamba hapa kuna mtumishi ambaye anakuja ili kutupa nguvu, kutupa uwezo na kutuwezesha kushinda shida ambayo tuko nayo. Bali haji kwa njia ambayo ulimwengu unaweza ukaipendeza. He does not arrive with military power. He does not possess political influence. Neither does he meet or fit humanity's expectation. Haingii kwa nguvu. Military ni jeshi, si ndio? Haingii kwa nguvu za jeshi, wala haji kwa ushawishi wa kisiasa. Pia hata hafikii yale matamanio ya kibinadamu. Bali tukisoma katika mstari wa 3 nakwambia, inatueleza kwamba he was despised and rejected by mankind. Alidharauliwa na hata kukataliwa na walimwengu. Mambo haya yote yanapata kufanikishwa kwa kupitia Kristo Yesu. Pengine unajiuliza, mtu huyu ambaye anakataliwa ama mtumishi huyu ambaye anakuja kwa njia ambayo haipendezi wanadamu ni nani? Mtumishi huyu ni Kristo Yesu. Tukisoma katika Injili zote, Mathayo, Mika, Luka na hata Yohana, tunaona ya kwamba viongozi wa kidini walimkana. Halaiki ya watu walisema ya kwamba tupe Baraba, lakini tufanye nini? Asulubishwe Yesu Kristo. Pilato anamkataa, Herode pia anamkataa, na hata wanafunzi wake ambaye amekuwa nao kwa miaka 3 wakitembea na akifanya miujiza na wanaona, siku hii wanamtoroka. Kifungu hichi cha Isaya kwa kupitia Yesu Kristo yanapata kuonesha jinsi mioyo ya binadamu ilivyo mbali na ilivyopungukiwa. This passage reveals the depth of human depravity. Iwapo tutakuwa juu yetu tujitegemee sisi wenyewe bila kumtafuta Mungu, tutakuwa tumepotea. Hatuhitaji ujumbe pekee, bali tunahitaji kufanywa upya. Jinsi Isaya anavyoeleza watu ya kwamba ni nani aliyeamini. Isaya haulizi ni nani aliyesikia, bali anauliza, je, ni nani aliyeamini alichokisikia? Tunahitaji kufanywa upya kwa kupitia kwa Yesu Kristo.
Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 44 nasema hivi: No one can come to me unless the Father who sent me draws them. Hamna yeyote ambaye anaweza kumkubali Yesu pasi na Mungu Baba kumfanya awe karibu nami. Pasi na Mungu Baba kumvuta amjie Yesu Kristo, hamna yeyote kwa juhudi au kwa matamanio yake awezaye kuja kwake Kristo. Pasi na neema, sisi wote tutaendelea kumkana Kristo Yesu katika dhana zetu, katika matendo yetu, katika matamanio yetu, kila kitu chetu tutaendelea kumkana Kristo Yesu. Lakini ni Mungu mwenyewe ndiye anayekuja na kutufanya mioyo yetu kumtamani, kumtaka na hata kumwendea Yesu Kristo. Wakati mwingine unasikiza shuhuda anasema kwamba mimi nilikunywa pombe sana nikachoka, nikaamua nimwendee Yesu Kristo. Lakini ukweli ni kwamba kwa juhudi zako wewe mwenyewe hauwezi ukamwendea Kristo Yesu. By our own efforts we cannot receive Christ Jesus. Na hata tukiangazia mwezi huu as a month of giving, we cannot accept this gift unless the Lord convicts our hearts. Hatuwezi tukampokea Kristo Yesu pasi na Mungu kufanya kazi ndani ya mioyo yetu ili kutuwezesha kumpokea Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. Tukiangalia mstari wa 4 hadi wa 9, mstari wa 4 hadi wa 9, Isaiah 53. Mstari wa 4 anasema kwamba hakika alichukua udhaifu wetu na akajitwika huzuni zetu. Hata hivyo tulifikiri amepigwa na Mungu, amepigwa sana naye na kuteswa. Verse 5. Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa ya nani? Yetu. Alichubuliwa kwa ajili ya maovu ya nani? Yetu. Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Let's just stop there. Tukiangalia maandiko haya tunaona jinsi tulivyo na vile anavyochukua nafasi yetu. Kwa sababu ya dhambi zetu anakufa. Kwa sababu ya uasi wetu anapigwa. Kwa sababu ya yetu ambayo yote tuliyafanya, maovu yetu yote yanawekwa juu yake. Yeye ambaye alikuwa mtakatifu anaweza kuhesabiwa pamoja na sisi ambao tulikuwa wahalifu. Tukiangazia mambo haya yote, tunaona ya kwamba vyote ambavyo ni vyetu sivyo vya kupendeza, bali yeye ambaye alikuwa mtakatifu wa vyote na juu ya yote anapata kuwekewa makosa yetu yote. Kwa kizungu tunasema substitution. Substitution kwa Kiswahili ni nini? Mbadala. Badala ya sisi kuchukua adhabu ya dhambi, ni Kristo Yesu ambaye anachukua adhabu hiyo. Mtumishi huyu ambaye ni Yesu Kristo anapata kuteseka sio kwa sababu ya dhambi zake, bali ni kwa sababu ya dhambi zangu na zako. Na hivi leo tunapata kushuhudia ukubwa wa ubadala huu. We see the extent of this substitution, the great exchange. Sisi ambao tulifaa kufa tunapata kupatiwa nini? Uzima wa milele. Our reward was death, because of our sins. But again, we get the gift of life courtesy of Christ Jesus. Mstari wa 5 inasema hivi, he was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. This is not merely an example of love, this is atonement. Tunafanywa kuwa mmoja pamoja na Yesu. Nakumbuka wakati tuko high school, kulikuwanga na, sitaki kusema ni strike, but it was almost like a strike. Yeah? So unapata ya kwamba kuna wale ambao wanataka kuenda nyumbani, kuna wale ambao hawataki kuenda nyumbani. Yeah? Kwa hivyo tunapata kufanya nini? Tunaunga cocoon. Tunasema ya kwamba twende tufanye nini? Twende tuzime stima, alafu tufanye nini? Tuhepe. Twende nyumbani sisi wote. Yeah? Lakini kuna wale tulikuwa tunaita firstborns wa walimu, firstborns wa principal. Wale walikuwa watoto ambao ni watiifu. Hawapatikani kwa makosa yoyote. Yeah? Sisi tukishazima stima, tukaiba hiyo circuit breaker, tunatoroka tunaenda nyumbani. Sababu tunajua CCTV tayari ishazimika. Hakuna mtu atatuona. Lakini wakati tulikuwa tunarudi, sisi wote tulikuwa tunafanya nini? Tuna serve the punishment. Wale ambao waliparticipate na wale ambao hawakufanya nini? Hawakuparticipate. Yeah? So sisi wote tunakuwa treated as one people. All of us are criminals. Wakati kuna wengine ambao hawakufanya nini? Hawakuparticipate. On the contrary, pengine wale walijua na hawakusema, ndio maana pengine walikuwa wanakuwa punished. But then if you look at this text, tukiangalia maandiko haya tunaona ya kwamba Kristo Yesu hana dhambi yoyote. Ni mtakatifu katika utakatifu wote, lakini anapata kuhesabiwa na wenye dhambi ambayo ni mimi na wewe. Anahesabiwa kama mmoja wetu ambaye anahitaji kufanya nini? Kupata adhabu ya dhambi. Kristo anabeba hukumu ya wenye dhambi wote. Christ bears the judgment that the sinners deserved. Unaweza tuwekea verse 6. Mstari wa 6. Kiswahili tafadhali. Verse 5, verse 5, verse 5. Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona. Everything that we deserved is being accumulated and then is put on who? On Christ Jesus. Ghadhabu ya Mungu yote ambayo ilikuwa inatuelekea inapata kubadilishwa na kuelekezewa nani? Kristo Yesu pale msalabani. Mstari wa 6 nasema hivi, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Haisemi ya kwamba tunajaribu sana kuelekea njia iliyo sawa. Haisemi ya kwamba mmejikakamua vilivyo. Inasema ya kwamba kama kondoo kila mmoja amegeukia njia yake. Kila mmoja amegeukia matamanio yake. Kila mmoja amemkana Mungu. Kila mmoja amepata kukaa mbali na Mungu. Wapendwa, dhambi sio tabia mbaya tu. Dhambi ni uasi katika ufalme wa Mungu ambaye una sheria zilizo sawa. It's rebellion against God's rightful rule. Lakini katika mstari huo huo inasema ya kwamba naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. All of us. All of our jealousy, all of our anger issues. Kuna watu ambao huwezi kukanyaga miguu zao, si ndio? But still God saves them.
Kuna wale ambao hawawezi wakapatiwa siri. Mkienda mkae mahali alafu usikie ati nani pia alikuwa hapo? Hiyo ishaenda. Hiyo imeharibika. All of us who are not good with finances. Ukimpatia 1000 atafikisha pesa ngapi? 900. Alafu atasema ya kwamba nakulia mahali nimefanyia kazi, si ndio? Kila mtu akule mahali amefanya kazi. All these were laid upon Christ Jesus. Mstari wa 10 hadi 12. Sasa tuwekee verse 10 to 12. Lakini yalikuwa ni mapenzi ya Bwana kumchubua na kumsababisha ateseke. Ingawa Bwana amefanya maisha yake kuwa sadaka ya hatia, ataona uzao wake na kuishi siku nyingi, naye mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Baada ya maumivu ya nafsi yake, ataona nuru ya uzima na kuridhika kwa maarifa yake. Mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Verse 12. Kwa hiyo nitamgawia sehemu miongoni mwa wakuu, naye atagawana nyara pamoja na wenye nguvu, kwa sababu aliye mimina maisha yake hadi mauti, naye atahesabiwa pamoja na wakosaji, kwa kuwa alichukua dhambi za wengi na kuwaombea wakosaji. Let's go back to verse 11. Baada ya maumivu ya nafsi yake ataona nuru ya uzima na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. This is a very helpful verse. Baada ya mtumishi huyu kuteseka, hatuoni ya kwamba mambo yanaishia pale, bali tunaona kwamba ataona nuru ya uzima na kuridhika. Na sio hilo pekee, kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Mara nyingi wakati tunatazamia mtu kisha tuone ya kwamba amekufa, ameshindwa au amezimia, mara nyingi tunakufa moyo. Na pengine wakati tulikuwa tunasoma habari hii tunaona ya kwamba hamna matumaini ndani ya mtu huyu ama mtumishi huyu katika maisha yetu. Lakini katika mstari huu tunapata kuambiwa ya kwamba ataona nuru. There is light at the end of the tunnel at last. Isaya anapata kutuonesha ya kwamba kuna mengi zaidi ya pale kusulubiwa msalabani. Kuna ufufuo na pia kuna kuinuliwa na Bwana. Wengi watapata kuhesabiwa wenye haki. Na tukirudi katika swali la kwanza ambayo Isaya alikuwa anauliza, ni yupi ambaye ameamini aliyoyasikia? Who has believed our message? Ni nani aliyeamini ujumbe wetu? Na Isaya anapomalizia anapata kutueleza ya kwamba mtumishi huyu hafi tu na kubakia pale. Lipo tumaini ambalo ni kubwa zaidi. Kuna kuinuliwa zaidi ya mateso ambayo Kristo Yesu alikuwa anayapitia. Kando na kutengwa na hata kutukanwa, Kristo Yesu bado anapata kusimama. Na pengine kwetu sisi kama wenye dhambi tunapata kuhesabiwa wenye haki iwapo tu tutamwamini Kristo Yesu. Sio kwa ajili ya yale ambayo tumeyafanya. Sio kwa ajili ya juhudi zetu za kidini. Sio kwa sababu wewe ni tofauti na wale wengine ama dhambi yako ni dogo kulingana na wale wengine. Lakini ni kwa sababu Kristo Yesu na utakatifu wake, kwa kupitia imani Na kwa kumwamini yeye tunaweza kufanywa kuwa marafiki wa Mungu. Wakati mtumishi huyu anapokuja, anakuja na ushindi ambao hauwezi ukaeleweka kwa macho ama dhana za kibinadamu. When he comes, he doesn't come so appealing, but he comes in ways that we sneer at. Yule ambaye alidharauliwa na hata kutemewa mate, kwa sasa anakuwa mmoja ambaye ni wa kuabudiwa. Yule ambaye alitengwa anapata kuitwa mfalme wa wafalme. Msalaba unatuelekeza katika ukuu wa Mungu. Kuna wimbo wa kizungu ambao inasema, when he comes, our glorious king, all his ransomed home to bring, then anew this song will sing. Hallelujah, what a savior. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati atakapokuja mfalme huyu na kuchukua na watu wake ambao ameshawakomboa kuwapeleka nyumbani, tutaimba wimbo mpya, na wimbo huo ni haleluya. Kuna hii tenzi ambayo inasema, atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafaye kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Je, mavazi yako yanafaa kwenda mbinguni? Je, umemwamini mtumishi huyu na kazi yake ambayo imekamilika? Have you believed in this message? Maybe you've heard. Pengine umeyasikia kwenye redio, kwenye crusade, katika status, pale Facebook. Kuna watu wanahubiri hata kwenye TikTok. The question is, je, unayaamini haya ambayo unayasikia? Je, unaamini ya kwamba kuna yule ambaye ana uwezo wa kukusamea makosa yako? Kuna yule ambaye ana uwezo wa kukufanya upya? Tofauti ya Injili na haya mambo mengine ambayo tunayasikia, the self-help statements that we do get. Try harder. Just keep repeating it for 21 days. It becomes a habit. Sometimes it doesn't. I have a cousin who have gone through rehabilitation 4 times, but still he is a drunkard. Anapelekwa rehab for 3 months, akirudi, anarudi pale pale katika utumwa wa pombe. It's not because he's not trying so hard. Maybe he has not yet surrendered to this servant. Maybe you're going through the same thing or maybe a different thing, but you still feel like you are a slave. Unajua katika zile falme za kitambo, iwapo mfalme aliye na nguvu zaidi ya mfalme wenu angekuja, mlikuwa na 2 options. Either mpigane, mshinde, ama mfanye nini? Msalimu amri na mtawalwe. And maybe this is what we should do as well. Pengine tumeishi katika falme za utumwa kwa njia tofauti.
Pengine ni kitu kidogo tu kama uongo. Yeah? You are very, nasemanga aje, you are very creative with lies. Unaweza tutengenezea drama vile vitu haziko sawa na wewe, lakini behind the back just know, hawa nishawaambia uongo. It might look nice for the first 2 days, 3 days, but again you find yourself, sasa hata huwezi ukajiamini wewe mwenyewe. Unasema, hiyo yenye nimesema ni ukweli ama ni uongo? Inafikia mahali ya kwamba hata wewe mwenyewe hujiamini. But then, unlike the worldly kings, here comes a king who is loving. Here comes a king who is forgiving, who doesn't come and sweep over the servants. He doesn't kill. Yeye hakuji ili kukuua, lakini anakuja ili kuua lile ambalo linakufanya uwe mtumwa. He comes to kill that thing that enslaves you. And this is the gift that God has given unto us. Na tukianza tulikuwa na maswali matatu. Kwa nini Kristo aliteseka? Kristo aliteseka kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kuamini kazi yake iliyotimika pale msalabani. Why did Christ suffer? He suffered because of our sins. So how ought we to live? We should trust in him and his finished work. I love that we continually converge here for prayers, that we are involved in ministry, that we have a religious heritage. Mimi ni mtoto wa nani ambaye alikuwa anaenda kanisa, baba yangu ni nani ambaye alikuwa pastor ama reverend, ama mimi ni cousin ya bishop. But again, Isaiah strips all these away. And what does he say? Only the servant can save. Ni huyu mtumishi Kristo Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa. Tusisahau tukuwe so busy for God until we forget to be busy with God. Tusikuwe wale watumishi tu pale kazini. Tuko hapo kumaliza our JD. Ukisha tick kila kitu of the day and then you walk out. But again, Christ calls us not just to be subjects, but he calls us to be friends. Anatuita ili tuwe marafiki naye. Tusiwe wale watu wa kusema tu ya kwamba ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Bali anatualika katika uhusiano pamoja nawe. Swali la pili tukianza tulijiuliza ni, what does his suffering accomplish? Mateso yake yalikuwa yanafanikisha nini? What did the suffering of Christ Jesus accomplish? His suffering brought us redemption, forgiveness, and healing. Mateso yake yalituletea msamaha, uponyaji na hata kununuliwa tena kurudi kwake. Alipoteseka msalabani, dhambi zetu zililipiwa. Tumewekwa na kufanywa huru kutokana na ghadhabu ya dhambi. Dhambi ambazo pengine zinatuvuta nyuma. Kristo Yesu anasema ya kwamba njooni nyote mlio na mizigo, nami nitawapa nini? Pumziko. Hasemi njooni alafu niwapatie mizigo nyingine. Anakuja ili kutubadilishia mizigo yetu. Sababu alipata kujitwika dhambi zetu, basi sisi sote iwapo tutamwamini tunapewa msamaha wa dhambi na kufanywa marafiki na Mungu. And lastly, Kwa kupitia makovu yake tunapata uzima wa kiroho. Sio kimwili pekee, bali kiroho. Most of the time tunapenda kusema ya kwamba by his stripes we were healed, si ndio? Wakati tu wa ugonjwa. Lakini ni zaidi ya hiyo. Even in your spiritual sickness, wakati unahisi ya kwamba uko mbali sana na Mungu, that is when you should run to him. Na najua wengi wetu pengine tumehisi hivyo. Where you feel like, I'm so wretched. Yes, I say that I'm born again, but again I found myself in this sin. Maybe God hates me for this. But our king is not like the other kings. He does not cancel us. Ya, unajua kwa social media saizi kuna hii kitu inaitwa cancel culture, si ndio? Cancel culture. So cancel culture ni pale ambapo mimi nitapenda Reverend Diba, lakini wakati atafanya makosa nitakuja hapa na niite watu wa media niseme ya kwamba mimi kama Philip sihusiani, sitamani, sitaki na sijihusishi na nani? Na Reverend Diba, si ndio? But then this is not what God does. God does not cancel us. God receives us with an open hand. Is this not a gift? God receives us. Even when the world rejects us, God receives us. Wakati ulimwengu unatukana, wakati ulimwengu hautuhesabu kama chochote, Mungu anasema njoo jinsi ulivyo. Come as you are. He doesn't say go and clean up yourself first. He says come as you are. And we are going to work this mess to be the most desirable relic. Njoo jinsi ulivyo, naye atakubadilisha. Njoo na mizigo yako, njoo na masononeko yako, naye atakufanya upya. Kwa kupitia makovu yake tunapata urejesho katika kila mioyo ambayo ina mizigo. Sisi ambao pengine tumekanwa kwa njia moja au nyingine, tumekataliwa, tumetengwa, hatuhusishwi, tunapata kurejeshwa na mfalme aliye juu ya vyote. Jambo la mwisho, tunapaswa kuishi vipi? Live a life of grateful worship and witness. Live a life of grateful worship and witness. As you have received, so should you give. And because we believe, why should we let the others suffer as well? Tunafaa kuishi maisha ambayo yana shukrani na kwa kueneza injili hii ya Kristo Yesu. Jesus suffered publicly. Aliteseka hadharani. Aliaibishwa hadharani kwa ajili yangu na wewe. Kama mtu huyu amechukua ghadhabu yako, mbona wewe usiishi maisha yake ya utakatifu? Kwa sababu ametupa utakatifu wake kwa sasa. We ought to speak boldly about Christ publicly, bila kubagua wala kuchagua. Unajua, most of the time tukiwa campus ama college, tulikuwa tunaenda door to door evangelism. So most of the time ilikuwanga ni ndani ya hostels, sababu kwa college utapata most of the residential areas ni za wanafunzi hapo. So nakumbuka tulikuwa tunagawanywa into groups. So ukienda kwa mlango ya mtu usikie anacheza secular, unasema hapo sitaingia, wacha nijaribu kwingine. Ukisikia pengine anacheza pengine ni ya Catholic ama ya SDA hivi, unasema wacha tuende tuongee na huyu. So it's like sisi tulikuwa gatekeepers wa hii injili. Unasema huyu hafai, Lakini huyu ako karibu, anaweza akaipata, si ndio? That is not what you are called to do. Tumepewa bure, basi nasi tueneze injili hii bure. Yeah? Tuseme kwamba ile familia inakuanga ya Waislamu, hapo hatutaingia. Tutaenda huko na tutahubiri injili. That is what we are called to do. Ni Yesu ndiye anayeokoa. Usidhani ya kwamba wewe utaokoa mtu yeyote. Hata wewe mwenyewe huwezi ukajiokoa. So tusibague ya kwamba pale nitaenda nihubiri na pale sitaenda kuhubiri. I will share with so and so, but I will not share with so and so. Isaya alisema ya kwamba ni nani ambaye ameamini? Wataamini vipi? Paulo anauliza, iwapo hamna ambaye amefanya nini? Amewaeleza. Na hawataelezwa wakati tutaanza kubagua na kuchagua ya kwamba huyu nitamweleza lakini huyu sitamweleza. The gospel is for all. Our witness should be faithful witness. We should serve Christ faithfully and gratefully. Tusikuje hapa kuimba tukiwa na manunguniko moyoni. Eh? Unajua tumeokolewa kutokana na adhabu ya dhambi, si ndio? Pastor Diba, hiyo theology inaendaga aje? We've been saved from the penalty of sin. We still exist in the presence of sin, si ndio? Which will be taken out of. Hiyo P ingine inakuwa gani? There are always three P's. Penalty, presence and power. Power, si ndio? Yeah. So, wakati mwingine when we serve in the different departments, sababu bado tunaishi in the presence of sin, si ndio? Yeah. Kuna wenye dhambi ambao wanaishi kati yetu, hata sisi wenyewe pengine ni wenye dhambi wenyewe. Yeah. Every time tutashinda tumekwazana. But again, that is where sanctification comes by. Si ndio? Yeah. Kule kutakaswa kila siku. Sababu kama siko mahali naweza chafuka, kuna haja ya kutakaswa kweli? Kunayo kweli? Usipovaa nguo ambayo umeosha, utahitaji kuiosha tena? Hapana. Si ni kweli? Yeah. And that is where sanctification now comes in. Utakaso unakuja sababu bado tuko katika uwepo wa dhambi. Yeah? Kuna yule jirani ambaye kila saa yeye unapatanga amemwaga maji kwa veranda yako. Eh? Wale watu wanaishi kwa rentals. Eh? Sababu yeye anaishi mahali kuna juu, anamwaga maji inakuja inateremka, inaosha hiyo doormat yako umeweka hapo, unapata iko soaked. Si ndio? Kwa wale ambao wako na ng'ombe, unapata wewe umepanda maembe yako ama mboga hapo. Aliachalia mbuzi kafanya nini? Kazikula. Hapo ndo unamwambia wacha niweke hii wokovu chini kidogo tupatane na huyu. Si ndio? Nasema nipatie tu dakika 5 pekee. Nipambane na huyu mtu alafu nitachukua wokovu tena. Si ndio? Yeah? Even in our offices. How do we live even in our offices? Yeah? Najua Diba ni boss. Yeah? Wewe una harass. Eh? Are we patient with our subjects? And are we diligent to work even for our bosses? Because it goes two ways, ndio? Yeah, hatuwezi sema tu huyo boss ni mbaya, lakini unataka ufike kazi saa 5. Eh? Huyo boss ni mbaya. Ulipatiwa deadline leo jioni. Kesho hata hujaanza, hujui hata hiyo kitu ilikuwa inahusu nini. Yeah? This same gospel dictates how we ought to work. I don't want to misquote the Bible, but just to paraphrase, inasema ya kwamba jitahidini kwa vyote ambavyo mnavyofanya ili watakapowaangalia wasipate nini? Vile vikwazo vya kuwekea, si ndio? Yeah. Don't open those doors so that your God will be despised. On the contrary, be so excellent that they will want to share in this same Christ that you have? Kwa wanafunzi, yeah? Don't be the one that is always found kwa zile cocoons za kuchoma shule. Eh? Late comers shuleni. Wewe ndio ufanyange assignment. Wewe ulikataa kuvaa tai kabisa. Ulisema ukituck in unaweza faint ukufe. Eh? And then you want to go and preach to another person while yourself you're very wayward. Huyo mtu atakusikiza kweli? While you are the one that is leading zile formation. Unajua siku hizi kuna kitu inaitwa formation. Formation kwa wale ambao hawajui, tukienda kufanya mtihani, unajua kwamba Philip atakaa hapa, Sharon atakaa pale, Alex atakaa pale, Ben atakaa pale. Sasa formation ni unakaa mahali strategic yenye unaweza ukaona ama unaweza ukapitisha Mwakenya kwa haraka na mwalimu asifanye nini? Asione. Are you the strategist wa formations? How do we ought to live now? As we conclude, Isaiah hasemi tu haya maneno ili tuyasikize. Lakini swali lake lilikuwa ni nini? Je, ni nani ambaye amefanya nini? Ameamini. Kumaanisha kwamba ukiamini basi utaishi. Pastor alituimbia kwamba amini uishi, si ndio? Yeah. If you don't believe, are you going to live it? You can't live it because you don't even believe it. But once you believe it, it will be easier for you to live it. Hallelujah. Praise God. Tumeokolewa si kwa yale mambo ambayo tunamtendea Mungu, bali kwa kupitia Kristo Yesu. Kwa yale ambayo Mungu ametenda, tumeokolewa. He died for us. We should live for him. Alitufia ili sisi tuweze kuishi kwa ajili yake. Hallelujah. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama, tazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Oh, tazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukita. Tunaweza tusimama alafu tuimbe the last stanza of the song and make a prayer. Uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu utauona. Ukimtazama tu, haleluya, wokovu pweke kwa Bwana. Oh, tazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, Utaishi ukitazama